Nyumba ya Bwana na Mungu atakubariki. Sema amen. Habari yako? Leo ni siku a very important day ambayo ni every Wednesday tunakusanyika katika kanisa hii kuja kupokea kutoka mbinguni ile vitu ambazo Mungu ametuwekea. Na today naenda kufundisha about mind and magnet, ama akili na chenye kinavurutwa, what attract. Maana akili yako ama akili yako is like a magnet. Kazi ya akili yako ni kuvuruta ile kitu ambaye umeionyesha. Ile kitu umeionyesha ndio akili yako inavuruta. Psalms 35 verse 27. It is the will of God for you to be rich. Ambia jirani yako ni mapenzi ya Mungu wewe utajirike. Sikia sauti yako, sema ni mapenzi ya Mungu wewe utajirike. So many people they can lie to you. Watu wanaweza kudanganya utajiri ni mbaya, lakini lack of money, tuache movement kwa kanisa tafadhali. People they settle a lot of movement kwa kanisa sio nzuri. Movement, movement, tunakaa watu wa gishagi. Sema amen. Now, poverty is a root of all evil. Umaskini ni mwanzo wa shida zote. Hakuna siku ambayo utaona tajiri amekufa mapema. Hakuna siku utaona mtu tajiri watoto wake wanazaa mapema. Poverty is a problem. Ndio maana Jumapili nikasema tutakuwa na ibada kubwa sana ya miracle money, ya kuvunja roho ya umaskini. Sema nimekataa roho ya umaskini. Now about riches, nimekwambia kwanza ni mapenzi ya Mungu wewe uwe tajiri. Lakini for you to be rich, you must have that network. Hauwezi amka tu asubuhi utajirike. Ni vigumu sana kutajirika. You must have the right people along with you. Ndio maana mimi unaonaga nikiitwa harambee naenda, nikiitwa mikutano naenda, hata mikutano ya rais, rais akiwa ako na harambee pia mimi naenda, I go there. Why? I believe in networking. Who knows who? Eh? What do you know? Eh? Sema amen. Unajua nini? Unajua kina nani? Ni nani umeitanishwa na wao? Na ndio maana Biblia inasema ya kwamba wakati Daudi aliinua mkono juu akasema atapigana na Goliatho, mfalme aliuliza huyu ni mtoto wa nani? Maana Waswahili wanasema ama Wakikuyu wanasema ya kwamba rungu nzuri ama sijui fimbo mzuri ama sijui itakuwa ke njũgũma njega yumaga ikũrĩro. Sema amen. Njũgũma njega yumaga ikũrĩro. Where did you come from? Who is your mother? Who is your father? Eh? Umereishiwa na nani? Where do you come from? Kanisa yako ni gani? Familia yako ni gani? Uko connected na kina nani? Kwa sababu hauwezi toka tu duniani namna hii na ukuwe tajiri. Lazima uwe kuna connectivity for you to be rich. Bwana akusababisha uwe tajiri kuanzia leo in Jesus name.
Amen.
Sema nataka kuwa tajiri.
Nataka kuwa tajiri.
Hallelujah. Who are you? Biblia inasema namna hii, mfalme akauliza huyu.
1 Samuel 17:55.
1 Samuel 17 verse 5.
55.
Verse 55. Who are you? Mfalme alistuka sana. Wamesumbuliwa na Goliatho. Goliatho ameua Waisraeli. Goliatho amemaliza watu. Alafu kunatokea kakijana from nowhere, kanainua mkono juu, kanasema mimi mfalme. Saa hiyo wanajeshi wote wanaogopa, hawataki kupigana na Goliatho, lakini kumetokea kakijana kamoja kanasema mimi nitapigana na huyu Goliatho. Mfalme akauliza, huyu ni mtoto wa nani?
Amen.
Huyu ni mtoto wa nani?
Hallelujah.
Kumetokea katoto from nowhere kanasema I will fight this giant. Akauliza, huyu ni mtoto wa nani? Background yake ni gani? Kwao kuna wanajeshi?
Kwao ni kina nani wanakuaga huko? Maana it was funny. Mtoto umleavyo, mtoto umleavyo, the way you raise your children. Mimi niko na watoto wawili, Sky na Dani. Naingia mpaka TikTok sawa. Hata leo nimeingia TikTok na najaribu kuangalia the behavior, the way they are behaving, vile wako. Maana mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Kuna vile unaweza kuja kwa hii kanisa, mazishi imetokea, unachekacheka kama mwenda wazimu. Tunauliza, huyu ni mtoto wa nani? Huyu ametoka wapi? Huyu si wa kabila yetu, sisi hatuchekagi wakati wa mazishi. Haleluya.
Amen.
Kumetokea saa ya chakula ya mazishi, unakula kama nguruwe. Nauliza, huyu ni mtoto wa nani anakula kama wazimu? Sisi hatukulagi na hivi. Wengine hata hujaoga mikono, umeanza kuingiza mikono ndani ya sufuria. Nasema ah, ah. Huyu ni mtoto wa nani? Biblia inasema, nipatie hiyo verse.
1 Samuel 15:55.
Wakati Sauli alipomuona Daudi anakwenda kukabiliana na huyo Mfilisti, alimwambia Abineri. Abineri alikuwa mkubwa wa jeshi. Alimwambia Sauli alikuwa mfalme. Alimwambia Abineri, jemedari wa jeshi, Abineri, yule kijana, rudisha hii verse, yule kijana ni mwana wa nani? Huyu mwenye anaweza pigana na Goliatho, huyu ambaye anasema huyu ni daring namna hii, who kid is this? Kuna mahali katika maisha unaingia kwa ofisi zingine wanauliza huyu ni mtoto wa nani? Na kuna mahali ambapo ukiingia ukiwa na signature ya mtu fulani hata uulizwi jina. Unaambiwa ingia, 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 ingia. Haya, ingia, ni wewe, ingia. Au unasema ya kwamba mimi sinaga haja na watu, mimi niko na haja Mungu peke yake, niko na haja na Mungu peke yake. Hii dunia si Mungu peke yake anaishi, tunaishi na watu. Na hawa watu ndio wanatusaidia kuwa matajiri.
Amen.
Mungu anainua mtu kumbariki mtu. Mpe Yesu makofi mazuri.
Hallelujah. Hallelujah.
Na mtu anasema mimi siwezi nyenyekea mtu. Mimi siwezi nyenyekea mtu. Kwani yeye ni Mungu? Wewe utajua kuna watu ambao ni Mungu huku duniani. You will know.
Amen.
You shall know there is gods in this world. Kuna Mungu wa hii dunia na ni wanadamu. Hawa watu ukikutana na wao you have to kneel down na ulale kwa tumbo. Na uambie how are you sir? Aikwambia ruka, unamuuliza ni ruka kiasi gani? Ruka kiasi gani? Siasi abudu mtu, mimi najua kuna Mungu, Mungu wangu siku moja atakuja. Siku gani? Ni siku gani hiyo unasema Mungu wako atakuja? Ya gani hiyo? Na umefikisha miaka 40. Sasa unaelekea 50, umeshaishi nusu ya miaka yako duniani. Miaka ya mtu duniani ni 70. Uko na 40, umeshaishi hata umeruka, umeishi eh? Umeenda hata zaidi ya 40, umeshasema yes, yes. You shall know the truth and the truth shall set you free. Your blessing iko so close to you. Baraka yako iko karibu na wewe sana. What you have to do is just to humble. Wakati unanyenyekea utapata favor mbele ya watu na mbele ya Mungu. Wakati utanyenyekea utapata favor mbele ya watu na mbele ya Mungu.
Hallelujah. Oh yes. Hallelujah.
Ambia jirani yako, humbleness attract blessing.
Blessings.
Wakati tulijuana na huyu msichana anaitwa Nyawira, alikuja kanisani kwangu hapo. Mimi siongeagi na watu sana, nikiwa pale nyuma akajifanya anajua kila kitu. Nikasema nikauliza, na huyu mtoto ni wa nani? Huyu msichana ni wa nani? Mimi nakwambia wakati utahumble, dunia ama wenye baraka yako watauliza, na huyu ni mtoto wa nani? Who kid is this? Sema amen. Salimia chako, mwambie be ready to humble. Mwambie wewe una kitu, wewe uko na shida mingi sana. Mwambie uko na shida mingi sana wewe, una kitu. Mwire thina uria wĩ naguo nĩ Ngai ũĩ. Ile shida uko naye ni Mungu anajua.
Oh yes.
Sema amen.
Amen.
Hata mimi ile shida niko naye, nisiseme mimi ni milionea, ile shida niko naye ni Mungu anajua. Mimi nataka kununua ndege. Na kuna mtu ambaye shida kwake.
Hallelujah.
Na kuna mtu kwake ako na ndege kama 50, anauliza sasa hizi ama nikatekate scrap ama nifanye nini? Unajua mimi kwa boma yangu naishi kwa 1 acre, 1 acre. Na naishi na watu wengi. Ndio maana nilisema siwezi chukua watoto wangu saa hizi basi. Maana mimi nakaa na watu wengi sana. Maana mimi ni mtu wa watu. Magari ilikuwa imejaa huko, inakuliwa na panya, inakuliwa na nini huko. Nikaita pastor mwingine nikamwambia chagua, niita watu kama 5, nikamwambia kila mtu achague gari yake atoe hapo. Maana sasa naona sio compound, si rembo. Naye kuna mwingine naye ako na mandege imejaa kwa compound hivi, anasema sasa nani atatoa hii mandege hapa, inasumbuliwa na panya. Sema amen. Kuna mtu ako na baraka yako. Chenye kinakusumbua sio chenye kinasumbua mwingine.
Hallelujah.
Ambia jirani yako chenye kinakusumbua akisumbui mwingine.
Chenye kinakusumbua akisumbui mwingine.
Wewe unasumbuliwa na sukuma na ugali. Kuna mtu anasumbuliwa na mandege. Nasema hii mahelikopta iko so many in this compound. Lakini hajakuona. Lazima ufanye kitu ndio kuwa. Wakati uliumbwa na Mungu, uliumbwa na all kind of talent and blessing. Talent. Ambia jirani yako uliumbwa na talent. Keyboard. Uliumbwa na talent. You are built with talent, gift. Kuna watu ambao ni comedian, kuchekesha watu tu. Unachekesha watu unalipwa kama Churchill. Hakuna kitu unanunua, hakuna kitu unabeba, ni kuchekesha watu. Kuna wengine ambao ni footballers, just to play football. Anaitwa Ronaldinho ama Ronaldo. Hawa watu hata wanazuia watu wasiwapige picha. Ni vile watu wako wengi wa kuwapiga picha. Kuna wengine ni boxers. They are just boxers. Yaani huyo mtu hamna kitu anauza, hana capital. Ambia jirani yako huyu hauzi sukari na maziwa. Hakuna, no capital. Anauza. Kuna wengine ambao ni modelers. Kazi yake ni just modeling. Na Kenya nzima inamheshimu. Sema amen. Discover your talent. Maana your talent ndio italeta dhahabu karibu na wewe.
Hallelujah.
Your gift ndio italeta dhahabu karibu na wewe. Ambia jirani yako your gift.
Your gift.
Discover your gift. Discover your talent. What is your talent?
Oh, yes.
What can you do? Elisha akamuuliza yule mama, uko na nini nyumbani? Mama akasema niko na mafuta kidogo tu. Akaambiwa, akasema sina kitu lakini niko na mafuta kidogo. Akaambiwa enda ujifungie wewe na watoto wako, mafuta itaongezeka. Huyu mama alikuwa na choto watoto wake, hakujua ya kwamba ako na kitu ndani ya nyumba yake. Kuna mtu ambaye ako hapa hajajielewa, lakini kuna kitu ako naye ambaye inaweza mnunulia Lexus kama ile yangu.
Amen.
Lakini you have not rediscovered yourself. What do you have? Uliza jirani yako, nini uko naye?
Nini uko nayo?
Muulize, what can you do?
What can you do?
Nimekuja kwa Kanyari kukopewa pesa. Niliona Kanyari ana roho safi ya kukopeana pesa. Wewe mwenyewe hata network huja build na Kanyari, hata ujuani na Kanyari, umetoka huko umekuja kuomba Kanyari pesa. Najua nilienda bank kuomba pesa. Nilikuwa nataka wanikopee pesa. Hadi bank yangu, na nimebank na wao 20 years. Hawajai nipatia pesa ya maana, wananipatia milioni 10, pesa mingi. Na juzi nikaenda, hata sikuwa na shida kubwa ya pesa, lakini ananiambia si mnikopee 70 million. Wakaniambia pastor, hatujai kukopea hiyo pesa. Ile pesa tushai kukopea mingi ni 10 million. Kwa hivyo kama unataka pesa, ongelea mambo ya 15 million, 20 million. Usiongee mambo ya 70, maana hatujai kukopea hiyo pesa. Kwa sababu sija build na wao relationship. Alafu akaniambia another thing. Unajua aliyekuwa bibi yako alikufa juzi, kwa hivyo uko na pressure. Kwanza tulia, pressure iishe, alafu ukuje ukope pesa. Sasa naambia nipatie, nipatie haraka haraka. Unajua mimi najua na bank na wao pesa mingi. Naambia nipatieni kama 70 million haraka. Wakaniambia hapana pastor, we don't do haraka haraka. Natoka hapo nimekasirika. Ndio baadaye juzi nikaenda huko nikauliza, mbona Mungu nikopeaga pesa? Akaniambia pastor, ulikuwa na pressure. Hatukuwa tunaona uko na pressure, so tuwezi kukopea pesa ukiwa na pressure. Sema amen. Huyu ni mtoto wa nani? Wewe you are very rich, ni wewe hujajijua.
Na Mungu anataka uwe tajiri zaidi ya hivyo. Hakuna kitu kizuri kama utajiri. When you are rich, everything is possible. When you are poor, nothing is possible. Ukiwa tajiri, kila kitu ni possible. Ukiwa maskini, kila kitu ni impossible. Muthĩni wa Ngai atũragio na Ngai, tondũ ona ngiuga kiugo gĩtithikagĩrĩrio. Ciugo iria ithikagĩrĩrio nĩ cia ũrĩa wĩna mbia, tondũ Ngai wa no Ngai nĩ mwega. Sasa wewe useme muthĩni wa Ngai, muthĩni wa Ngai utapata shida mingi sana kwa hii Kenya. Kuja kuniambia kuna pastor alikuja kwa ofisi akaniambia, pastor, nataka kuanzisha kanisa. Nikamuuliza, uko na pesa ngapi ya kuanza kanisa? Ananiambia, pastor, kanisa ianzishwe na pesa, inaanzishwa na Mungu. How much do you have? Tuondoe Mungu hapa kwanza. How much do you have? Kanaambia sina kitu. Kaambia kama hauna kitu, asiye na chake na lake halipo. Leo nataka nikuombee. Kuna watu wamekufa kwa ajili ya umaskini. Wangapi wanasema ni ukweli? Kuna watu wamekuwa malaya kwa ajili, sisikii sauti yako. Kuna watu wamekuwa malaya juu ya, kuna watu wamekufa juu ya Kuna watu ambao they are useless in this world kwa sababu ya nini?
Maskini. Umaskini.
Kuna watu wanatukanwa kwa sababu ya nini?
Umaskini.
Kuanzia leo I rebuke the spirit of poverty in Jesus name.
Amen.
You are fearfully and wonderfully made. Wewe ni mrembo, lakini sasa urembo wako haionekani kwa sababu ya umaskini. Na mimi nashangaa watu wote warembo wanakuwa na shida. Kama kuna watu wana shida ni watu warembo. Ndio unakutaka wanauza baa, wanafungua Tusker, lakini enda Citizen TV, wale watu wana sura mbaya, miguu inakaa namna hii kama ya Jack Chan. Ndio unaona Saturday wanaolewa kila siku. Mimi I don't know what's going on. Lakini wale warembo wako bar. Unashangaa kwani maisha inaenda namna gani? The spirit. Hata wale mapasta hawajui kuhubiri ndio wako na washirika wengi. Wale mapasta wanajua kuhubiri, wanasema the Lord say on the Bible say. Can somebody say hallelujah? Can somebody say amen? Ah, wananga watu. Lakini wale mapasta hata wabadilishi nguo kama kina Ezekiel, ndio wako na watu. Ezekiel abadilishi nguo, anavaa nguo moja hata huwezi jua kama ana pair mbili. One pair nguo ya white na Biblia. Na kipara imefika huku. Biblia inasema Mungu anaaibisha vyombo, anainua vyombo dhaifu ili aaibishe. Wewe unaona, unajua wajuaji hawanaga kitu hii Kenya. Wale watu ambaye ni wajuaji, ukiona msichana mjuaji, msichana yoyote mjuaji anaishia kuwa malaya. Lakini msichana hata hajui kitu, anakaa kondoo kondoo tu hivi, ndio unaonaga amepita na gari kama ile, unasema hai, kwani kunaendagaje? Lakini yule mwerevu ule ako na figure 8. Msichana mrembo mpaka anajiangalia kioo, unaona kwa kioo ameweka kioo hapo nyuma, maana huyu anashindaga soko miaka yake yote atokagi soko. It is God who raises men. Ni Mungu anawainua watu, na naomba Mungu akuinue katika jina la Yesu Kristo. Mungu akusupport in Jesus name.
Na usiogope kuharibiwa jina, hata kama mambo yako iliharibika, don't fear. Mimi niliambiwa nilikuwa 310 na mimi ndi mimi huyu. Kwanza kuharibiwa jina ni vizuri sana, kwa sababu sasa umeshajulikana, ni twende nalo nalo. Sasa unaanziaga hapo nalo nalo, maana mtu ambaye ameharibiwa jina si kama mtu ambaye hajaharibiwa jina. Watu walishakujua. Sasa usipumzike, ni Mungu alifungua mlango, teremuka nayo. Mimi nikienda mahali kuhubiri, nikiona watu wamezubaa, hawakumbuki mimi, na nasema majina yangu ni Prophet Kanyari, yule wa 310. Hauwezi ni assume hata ukienda Kisumu, sikae kwa soko, naitwa Kanyari wa mama, hey, Kanyari huko, Kanyari yako wapi? You can't assume me. Ile mawe wanatumia kukupiga nayo, chukua hiyo mawe, tengeneza foundation ya kujijenga. Ile mawe wanarusha, wewe usichukue ni mawe, chukua jenga foundation. Ni mawe wanarusha, chukua jenga foundation. Wakamodho alikuwa na scandal, amepiga mama yake wakati walikuwa na scandal akiwa mdogo, maana vile alikuwa brainwashed na baba yao zamani. Sasa wakati alikuja nikamwambia, kanambia pastor, watu wananichukia online. Kaambia achana na watu, wewe unachukua kuniliko. Ile mawe wanarusha, jenga foundation naye. Hawa Kenya ni wabaya sana, wanajuaga chenye kinakuumiza. Sasa juzi wali sema Kanyari amenyang'anywa watoto, Kanyari amenyang'anywa watoto, Kanyari asikae na watoto. Sasa unaniambia wewe unanipangia watoto wangu nisikae na wao, damu yangu watoto mimi ndio nimezaa mimi Kanyari, alafu unaniambia nisikae na, kwani wewe ni wazimu? Nisika aje? How? Mimi ndio sijawachukua na nikutaka kwangu, na nikiwataka hata kuwe namna gani naleta fujo huko, ninaweza uana hata siwaulizi niwachukue, naambia gari speed. Uhuru Kenyatta akija namuuliza wewe ni nani? Ruto akija, oh, who are you to these kids? Ingia ndani ya gari wewe mama. Sky anaanza kuniambia siendi ya mdogo wewe. Shh. Wewe kijana kichwa ngumu, ndani ya gari. Hata nani kichwa? And I'm African man. I sometimes I cool down. So sio watu wananiambia ni cool down, it's my decisions. Sema amen. Geukia jirani yako mwambie ni maamuzi yangu kukaa hivyo. Hivyo nakaa ni maamuzi yangu. Sio wewe mnipimie hewa. Mnapimia nani hewa mimi? Te mnapimia hewa. No. Sema amen.
Amen.
Mungu akuinue katika jina la Yesu.
Amen.
Na Mungu akuondoe katika upumbavu na ujinga katika jina la Yesu.
Amen.
Na Mungu akusaidie usitumike. Wacha nikwambie, ule msichana mrembo hii Kenya anatumikaga vibaya sana. Watu wanakutumia kama tissue paper. They use you badly. Na siku kuna mtu ambaye anaitwa my sister. Sister yangu alikuwa anaitwa Wahu Starlet. Alikuwa socialite. Na alikuwa mkubwa sana in Instagram. Sasa kijana mmoja akamdanganya, akamuoa. Hata si kumuoa, sister yangu alikuwa anataka pesa, anapenda pesa sana. So huyo kijana akamdanganya, I'll give you this. Na sister alikuwa na date wanaume very rich. Very rich. Bahasha ilikuwa inakuja kwetu mpaka ya waheshimiwa. Si waheshimiwa ma MP, watoto wa president. Naona Excellency of Kenya. Hata nikafikiri sister yangu ako na akili ataolewa na hawa watu wakubwa. Kumbe alirudi tena kukufia kwa mikono ya mkisii mwingine mchinga na huku chini. Mimi nafikiri sister yangu, maana naona anadetiwa mpaka na mtoto wa president. Nikasema, sister yangu ataolewa na mtu wa maana. Arudi kuuawa na mkisii mwingine huku. Mkisii amemuita lodging, wameenda wamelewa, wameenda kwa room, alafu wananipigia saa 6 usiku wakidemand pesa milioni 2. Mimi hata siku nilikuwa nimelala, naona message, amuka, Kumbe huyu naye ameshikwa mfungwa na kamba, na pigia brother yako, pigia mama yako. Kuna mtu alichukua simu, alikufa hivyo, kang'ang'ana. Ndio maana mimi nateteaga watu, nikiona mtu anaonewa mimi humtetea sana, kwa sababu mimi najua sikupenda kwa mtu kujikuta katika mikono ya watu wabaya.
Yes.
Sister yangu alifikiria huyo mwanaume ni mzuri, kumbe huyo mwanaume alikuwa pepo. You can be good to people and people waamue kuwa wanyama kwako. Praise the Lord. Psalms 35 verse 27. Psalms. Rediscover yourself. Ambia jirani yako, discover yourself. Acha kushinda, wacha minyonyo. Kuna kitu inaitwa minyonyo, wakikuwa wanasema minyonyo. Miaka inaenda, angalia kitambulisho yako. Anasema wewe unasema wewe ni mtu mdogo, angalia ID. Angalia kitambulisho yako. Ulikuwa wakati wa Moi na Moi aliondoka. Ulikuwa wakati wa Kibaki, Kibaki aliondoka. Mimi nakwambia next ni wewe unaondoka. Discover yourself. Usilale, build network na marafiki wazuri. Build network. Tengeneza network na watu wazuri. Build network na watu wazuri. Biblia inasema namna gani? Psalms, Zaburi. Nataka nikuombee na uamini leo tabarikiwa. Wale wanaofurahia hukumu yangu ya haki na wapige kelele za shangwe na furaha. Hebu aseme siku zote, Bwana atukuzwe ambaye amefurahia mafanikio ya mtumishi wako.
Hallelujah.
Bwana atukuzwe mwenye amefurahia mafanikio. Kwa hivyo Mungu anafurahia mafanikio ya mtu. Ukinunua gari, Mungu anafurahi. Ukiendesha Range Rover, Mungu anafurahi. Ukinunua nyumba Runda, Mungu anafurahia. Ukinunua nyumba iko na swimming pool, Mungu anafurahia. Lakini Wakenya hawapendi hivyo. There is some information that fight your success. Kuna mambo uliambiwa either na pastor, either na mwalimu ambaye anapigana na mafanikio yako. Information that fight your success. Unajua hata imani, una imani tunakuwaga naye imani. Imani inaweza kuondolea baraka ama ikuletee baraka. Kunalingana umeamini. Mama yangu alikuwa atuambia anti yetu ndiye anaturoga. Anti yetu anakaa Amerika. Anti akajaribu kuniita Amerika, mama akaniambia usijaribu, ataenda kukuua. Anti anatumana nyama na manguo nzuri nzuri, na sisi hatuna nguo, hata suruali ya ndani hatuna. Mama anasema enda katikati ya shamba zika, hawa atakuroga. Kuna imani ingine inaweza kuletea matatizo katika maisha yako. Kwa hivyo chunguza hata pasta wako ni information gani anaweka ndani ya akili yako. Information zingine ni zao, wajisaidie wenyewe. Nimeona mtu ameambiwa bwana yako ndiye anakurogaga, na shinda umechukia mwanaume wa wenyewe, na pengine hata hajawahi kuroga, hata hajawahi chukua suruali yako ya ndani. Si bwana yako alichukua suruali yako ya ndani akapeleka kwa bahari. Unaishi umechukia huyo mwanaume, na huyo mwanaume hata pengine sio mchawi. Kwa hivyo kataa information zingine za mashetani ambazo zinakurudisha nyuma katika jina la Yesu Kristo.
Hallelujah.
Umaskini mwingine tuko naye, kuna watu walifaa kutusaidia, lakini tukaja tukaambiwa hawa watu ni mashetani, tukaachana na wao, na pengine wao ndio walifaa kutusaidia. Akapo anasema ni ukweli pastor. Kuna mtu anafaa kukusaidia, tunaambiwa ndukathi gwaku usiende kwa Kanyari, ni Illuminati. Na Kanyari naye ameshika 100,000 hapa anataka kukupatia wewe, na wewe unaanza kusema siendi huko, mimi sitaenda, naona kama huko nitatolewa sacrifice. Unapoteza opportunity yako. Na mwenye anakuambia hivyo na yeye anatafuta faida. There is some information which fight your success. Nini uliambiwa na wazazi? Wazazi walikuambia nini? Unajua mama yangu aliishi kuniambia usikalie mawe ya jikoni, kuna kamawe kanakuwa jikoni. Unaona hii mawe tatu, usikalie hii mawe Kanyari. Namuuliza mam, kwa nini? Hii ukikalia hautarefuka.
Utaishi kuwa birikimo. Kumbe alikuwa ananiambia hivyo nisichomeke matako. Lakini hakuniambia nisichomeke, aliniambia ili aniingize uoga juu nataka kuwa mrefu. Akaniambia hii ukikalia hautafanya nini? Hautarefuka. Nini uliambiwa? Geukia jirani yako, msalimia high five, muulize wewe uliambiagwa nini wewe?
Wewe uliambiangwa nini?
Wewe uliambiwaje? Ukiona paka usiku ni kumaanisha unarogwa. Uliambiwa nini? Uliza jirani yako, wewe uliambiagwa nini?
Wewe uliambiangwa nini?
What do they, walikwambia nini? Hiyo walikwambia lazima ing'olewe na iwekwe ingine ndio ukuwe kiumbe kipya katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Nini uliambiwa? Ni information gani ulipata ukiwa mdogo? Nini hiyo unaamini ambaye hatuwezi ng'oa? Na mwanaume alikuja kwetu kwangu akula ugali na nyama, na alikuwa amekuja kunikopa 10,000. Sasa saa ya kurudisha sahani jikoni hakurudisha, na mimi sipendi hiyo tabia. Nataka ukule, rudisha sahani jikoni, hata mimi narudishaga yangu. Akaniambia, pastor, kabila yetu ya Wameru haturudishagi, hatuingiage jikoni. Kamwambia enda uambie hiyo kabila yako ikukopee hiyo 10,000, maana sikupatii hiyo 10,000. Nini kabila yako ilikwambia? What kind of information ambaye ulifidiwa pale mwanzo? That information ndio inapigana na maendeleo yako. Sema amen.
Amen.
Sema hiyo information inapigana
Hiyo information inapigana
na mafanikio yangu. Winning mentality. Lazima uwe na mentality ya kushinda. Na ukubali kujituma kama hutaki kutumika vibaya. Si lazima wanaume wakupatie pesa ndio ufaulu. No. Mimi washirika wangu wanipeagi pesa na nimefaulu. Mimi ni tajiri hata kuliko washirika wangu. Mimi ndio nawapeaga pesa. Ukija hapa Sunday 70% unasikia wanasema msahia, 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 msahia kwa wapi? Nilitoka level ya sadaka. Nilitoka level ya sadaka. Geukia jirani yako mwambie Pastor Kanyari alitoka level ya sadaka.
Pastor Kanyari
Nilitoka level ya sadaka. Nilitoka level ya fungu la 10. Kuna level unaingia ambaye hutategemea watoto wako wakupatie pesa.
Hallelujah.
Kuna level unaingia hautategemea wanaume wakupee pesa.
Yes.
Kuna level unaingia. Geukia jirani yako msalimie, mwambie kuna level ninaingia.
Kuna level ninaingia.
Hii level ukishaingia unahubiri kama vile nahubiri na maringo. Maana haunyenyekei upewe. Unajua kuna level ambayo lazima useme praise the Lord, hallelujah. Hallelujah. Mpaka unasema kai pastor ni kama amelala mbinguni leo akashuka asubuhi. Unajua pastor anajaribu kuuza uoga. Ndiye apewe kitu, sema amen.
Amen.
Pastor anauza uoga. Oh, shakalabu kotolololo sekalando seka. Anatembeaga hivi hata hawezi make jokes, watu wasicheke wakose kutoa. Pastor anauza uoga, anasema praise the Lord, nimetoka mlimani, niko na 40 days bila kula wala kunywa, na unaona ako na kitambi. Oh, pastor wetu bwana, uko na kitambi na unasema 40 days. Pastor unajua anajaribu kuuza uoga ili watu watoe. Level unafika ni level you don't need money from your children. Mtoto wako, unajua watoto pia unaweza walaani. Mungu akubariki. Ambia jirani yako, wewe barikiwa wewe tafadhali.
Wewe barikiwa.
Unaenda na wamama, unaenda na maharagwe kwa mtoto wako hivi Nyahururu, mahali ameolewa, na unajua utatoka na 10,000. Mpaka sasa unasikia mzee anasema hapana, mama yako mwambie asikuletee hiyo maharagwe, maana maharagwe ni kilo 3 ya 500 na unataka upewe 10,000. Sasa wewe ni kama umeenda biashara. Mpaka watoto wakiona simu yako hawachukui. Mungu akubariki. Ndio Christmas unaita watoto wako, hata wakirudi unawauliza na shida zenyu ni gani, wanawaambia, unawaambia nitawasaidia, nyie endeni kazi.
Endeni mambo yenu. Watoto wanakupenda maana wanajua wewe hauko mzigo kwao, wewe ni baraka kwao.
Amen.
Wazungu wanasema the higher you go, Sisikii sauti yako.
The cooler it becomes.
Wazungu wanasema namna gani? The higher you go, Vile unapanda juu ndio kunakuwa na kabaridi, the coolness, you feel the cold.
The cooler it becomes.
Nasema hii hapa kuko na hali ya hewa mzuri, there is cold here, cold here. Najua hata mimi wakati nilikuwa naishia 310 ni umaskini. Panda mbegu ya 310 na tusibishane bishane, weka maji kwa glass, na hapo mwisho nitaomba na wewe. Nisingeitisha hiyo matakataka ya 310. Nikiitisha hivyo naangalia M-Pesa imefika ngapi. In Jesus. Sema, ambia secretary withdraw haraka, toa, arudi tena. Panda mbegu ya 300, toa tena, toa. Saa hii hata nikihubiri na ubiriki na maringo, maana najua I don't need money. Mungu alishanipe, siwezi fanya harambee ya kununua gari. Mungu ameshanibariki. Na wewe pia hauhitaji. Wewe utaolewa na mwenye unataka, sio watu wanaume wanakuchezea kwa sababu wanaume wanakuchezea kama tishu, wanabonyeza bonyeza. Unaona kama vile avocado kwa soko, mwanaume anachukua na test test. Na unajua kuna mtu mwingine ako na avocado kwa soko anakuwa ameweka kakaratasi hapo, usibonyeze bonyeze avocado maana itaoza, itaharibika. Mungu ndiye anatajirisha mtu. Sema amen. Biblia inasema ya kwamba Mungu asipoilinda mji, hata wanaolinda wanafanya kazi ya bure. So Mungu ndiye analinda. Mfalme anatoleagwa mpaka na roho ya kifo akiwa amelindwa na wanajeshi zaidi ya milioni 1. Yule mtu anakwambia Mungu hawezi kusaidia ni mwenda wazimu. It is God first. Everything God first. Weka Mungu mbele na mengine yote yatakufuata.
Hallelujah.
Tuko na shosho ya Chira, anashindaga akuaga hapa. Ndio huyu shosho ya Chira. Shosho ya Chira, karibu sana mama yangu. Ametukanwa online. Mimi siku anajua shosho ya Chira, nilimjua wakati wa Chira, wakati wa kifo ya Chira. Alafu kuna siku alisema mjue vile mtakaa mnisaidie. Hiyo sasa hiyo kakitu, mjue vile mtakaa, mjue vile mtanisaidia. Hiyo kali trend sana. Sasa ndio watu walikuwa wanasema eti shosho yetu amesema mjue vile mtakaa. Ndio nikajua manzi wa Mombasa. Manzi wa Mombasa yule walikuwa anaishi na Chira. Akamwambia manzi, wacha kutukana online, kuja tukae na wewe hapa kanisani nikuoneshe. Bwana asifiwe. Usikubali kutumika vibaya.
Amen.
Ambia jirani yako usikubali kutumika vibaya.
Usikubali kutumika vibaya.
Na mimi online walijua wananitukanaga na mimi napambana na wao, tupembelezanangi mpaka wanasema kwani wewe sio pastor? Naambia wewe ndio uliniita. Hukuniita. Wewe siletee kisla, wewe sio pastor. Eti wewe si pastor wa ukweli. Nawaambia kwani umejua? Leo ndio unachukua mimi si pastor wa ukweli. Juu wanadamu wanataka kufanya ile kitu itakuuma. Ile wakishajua yenye inakuumiza, hiyo ndio sasa wanasema adunga hapo kwa mbavu. Wakishajua hapa ndio unaumiaga. Sasa wapigi hapa, wanapiga hapa. Hapo. Anasema unaona hapo, hapo. Unaona vile amefanya hivi? Rudia hapo. Sema hivi. Geukia jamaa mwambie utabarikiwa upende usipende. Utainuliwa upende usipende. Na barikiwa kwa sababu ya maadui zako my friend. Maadui ni wengi sana siku hizi.
Amen.
Hey, maadui ni wengi. Wangapi wanajua maadui wamekuwa wengi siku hizi? Haki lazima. Enemy wamekuwa wengi. Mpaka kwa familia. Saa zingine unashikwa na kawi. Kuna siku nilikuwa TikTok na nikakuwa addicted. Ndio niliachana mambo ya TikTok kidogo.
Nilikuwa mpaka naingia saa 7 usiku na kuwa addicted na hiyo TikTok. Au unapigiwa na watu wenyu simu. Nani ameaitukana na brother yako? Kama ushaitukana na brother yako, inua mkono wako juu, ama sister yako. Hiyo matusi inaumanga ama haiumi? Inauma kuliko mtu wa barabara. Barikiwa katika jina la Yesu. Ama unatukanwa na maumbile yako ya mwili. Watu wanakuambia unaona vile uko na kitambi na hauna kitu. Kitambi jameni, mtu amekutukania kitambi yako. Anakuambia angalia vile uko na matako kubwa na hauna kitu. Sasa matako na si wewe ulijipatia, ni Mungu tu ameleta. Lakini anakutukana mpaka na uzee wako. Uzee. Angalia mzee huyu hana akili na vile amezeeka. Unasikia umetukanwa lakini unajifanya hujasikia. Kwa sababu sasa hata ukisikia utafanya nini? Nasema maskini hana roho. Juzi nimeenda Shiranga. Kuna town iko hapa. Kuna mama amekaa kwa kitanda 4 years bila kuamka. Hata chakula hapatagi. Anakulaga chakula yangu. Unga iko leo, watu wale wazee wapate unga.
Nimesema iletwe sahi.
Haya. Imagine. Huyu mzee alitoa ushuhuda kwa chairman. Chairman akanifikishia. Na nikasikia huzuni sana juu ya huyu mzee. Huyu mzee. Na hata nikafurahi, nikasema nitaenda kumtembelea kwake. Kaenda akaambia chairman, ile unga tunapata kwa Pastor Kanyari, hii kilo 2 tunakulaga na bwana na bibi yangu pole pole kakikombe kakikombe mpaka wiki iishe. Maana hatuwezi afford unga kilo 2. Mpaka nikaambia huyu, peaneni unga. Leo nikisikia ushuhuda kama hiyo ndio inanipatia moyo, hata naona haya kumbe inakuwa ukweli. Au uliona Uhuru Kenyatta akiulizwa bei ya mkate akasema inatoka 300. Kaulizwa mkate inatoka pesa ngapi bwana Your Excellency President of Kenya Uhuru Muigai Kenyatta, akasema inatoka 300 shillings. Alisema mkate inatoka 500. Akaulizwa 500. Akasema, akauliza journalist, na kwani inatoka pesa ngapi? Kaambiwa ni 60 bob. Akasema kwani rahisi aje? Na Wakenya wanasema bado ni pesa mingi. Yaani rais anajua mkate ni shilingi mia ngapi? Na unga si anasema ni dhao. Aki ni vizuri kujuana na dunia, kwa sababu hata mimi sijawahi enda kununua unga nikajua, naitishaga tu. Tuko na kampuni ya unga inaitwa Simapoa. This company, this is our company. Tuko na mashini ya kusiaga unga mingi sana hapa nyuma, lakini usifikiri tunapewa mahindi bure, tunanunua. Rais anasema mkate inatoka mia ngapi? Haki ya huyu maji. Wangapi wako na shida ya kupata 500, 500? Hata na imagine president anasema mkate ni 500. Juu rais akiamka asubuhi anakuta swimming pool hapo nje na sausage na bacon. Hata hajui zimetoka wapi. Na ndio maana mimi napenda Rais Ruto. I really love the president of this country, President Samoei Ruto. Na ndio maana nasema two term. This man, ile pesa anapeana, hakuna rais ashaipeana pesa kama hiyo. Ukweli unasikia anasema nyota, watu wanapewa shilingi 15,000, 20,000, alafu opposition wanasema eti hiyo pesa ni kidogo. Ulisikia wapi shilingi 15,000 ni kidogo jameni? Ndio maana mimi napenda president. Na hata nitaweka magari yangu nitabandika makaratasi ya rais. Nasema two term. Mimi president wangu alikuwa Raila Amolo Odinga, ndio nilichagua, lakini Wakenya wakakataa kumchagua. Mimi ndio nilikuwa wa ODM. Na kwa sababu mzee wetu alikufa, alituacha hapo. Sasa hapo ndio tupo. Hao opposition hata wapige nduru, hakuna kuwachagua, tutawachagua kwa sababu tunajua hata tukiwachagua, hata vile wanaonekana sura ni wabaya kuliko mwenye yuko. Afadhali huyu. Huyu acha akae kae. Alafu nasikia anasema, unajua Ruto kutoka aingie maisha imekuwa gumu. Kwani maisha yako ishaikuwa rahisi? Nikuulize.
Maisha yako haijai kuwa rahisi. Hebu uliza jirani yako, maisha yako ishaikuwa rahisi surely? Leo toka Ruto aingie, maisha imekuwa gumu, gharama ya maisha imekuwa gumu. Kwani maisha yako ishaikuwa rahisi? Unajua mimi unanishangaza ukisema maisha imekuwa ngumu. Ishaikuwa rahisi? Ama ulikuwa na gari wakati wa uhuru? Sikuwa tembea mguu hivi hivi unatembea.
Ndio.
Na ni nini jameni? Ati nilikuwa na kazi. Mi hata nasema rais ambaye alikuwa mzuri hii Kenya ni Moi. Rais Moi ndiye alikuwa rais mzuri kwa hii Kenya. Wangapi wanasema ni ukweli, pastor? Watu waache kusema ni Kibaki. Mimi na ningeulizwa rais mwenye alikuwa mzuri kwa hii Kenya ni Toroitich Arap Moi. Mimi nakwambia ungetembea kwa barabara uokote 500. Saa hii huwezi okota hata mbao. Wangapi wanasema ni ukweli?
Ni ukweli.
Hiyo siku mnakumbuka kimkate. Mkate ilikuwa inaitwa Kumanina. Mkate ilikuwa inaitwa Nairobi. Kimkate kinatoshana namna hii na kinauzwa 20 bob. Na maziwa ya Nyayo. Ungetembea kwa barabara uokote 500, uokote 10,000. Alafu unasema Moi alikuwa mbaya. Barabara zilikuwa na shida, lakini afadhali barabara ziharibike lakini uokote 500. Najua mtu ameshiba ana shida hata kutembea kwa barabara yenye iko na mashimo. Lakini njaa ni mbaya kuliko barabara. Afadhali Moi. Lakini walituonesha Moi alikuwa mbaya. Afadhali Rais Moi. Unajua Yoweri Museveni alisema Uganda inaweza kuwa maskini, lakini hata mjinga anaweza survive Uganda. Na ni ukweli. Museveni alisema ya kwamba Uganda mnaweza sema economical iko chini, lakini hata mwenda wazimu na mjinga anaweza survive Uganda. Na ni ukweli. Enda Uganda uwekewe chakula ya Uganda. Unawekeagwa mpaka unawekwa njugu. Ndio unaona watu wa huko ni kazi yao ni kuzaa tu, hakuna kitu kingine, ni kuzaa, kuzaa, kuzaa. Chakula iko mpaka na njugu. Wangapi wameenda Uganda? Chakula iko na njugu. Chakula ya 30 bob unawekewa sufuria mbili. Unakula wewe na neighbor. Hapa Kenya chakula ya 100. Chapati unaangalia hivi, unaangalia hivi, unaona kilomita 100. Na usipokuwa mwerevu hapa Kenya wamekuwa wakora. Inatakiwa ukiitisha chapati unapanga kwa meza vizuri vile wamekatakata, kwa sababu wanakataga, wanatoa tu piece kadhaa. Wanaekea mwingine. Sema amen. Maisha Kenya imekuwa ngumu. Imekuwa ngumu. Economically we are okay. Tuko na best stadium, the best what. Lakini sasa wakisababisha Kenya ikue kama Amerika, kuishi Kenya itakuwa ngumu. Afadhali irudi kama Uganda, ili at least chakula ikue mingi, kwa sababu sasa watu saa hii wanakufa mpaka ni chakula ya tubu. Watu wanajaa hapa kwa hii kanisa juu ya unga, free flour. Kenya gap ya tajiri na maskini iko mbali sana, lakini Tanzania, lakini Uganda watu karibu wote wako hapa. Huwezi enda kwa neighbor unyimwe chakula, unawekewa chakula, unakula mpaka unabeba. Bwana akubariki katika jina la Yesu. Haleluya. Sema Bwana anibariki. Bwana akupatie the right mindset. The right mindset. Maana umaskini unakuwa manufactured in brain. Umaskini unakuwa unatengenezewa kwa akili. Unaanzia kuwa maskini kwa akili. Inakuwa manufactured. Panua akili yako ndio uweze kupokea mambo mengi. You are fearfully and wonderfully made. Afadhali ungejijua wewe ni nani. Rediscover yourself. Siku moja mtoto wa simba Alilewa pamoja na kondoo, mtoto wa simba. Si unajua simba inakuwa na manyoya mingi. Sasa katoto kalipoteana na mama yao, kakakaa kwa kondoo, kakaishi na kondoo, kakaishi na kondoo, kanakunywa maziwa na kanakaa na tabia ni kama kondoo. Lakini siku moja kondoo zikakimbizwa na simba. Kondoo ikakimbia na katoto ka simba akafanya nini? Akakimbia. Lakini siku moja akakuwa kanakunywa maji, kakashangaa katoto, mbona mwenye alitukimbiza ni kama anafanana na mimi? Mara akakiangalia kwa maji kanaona kako na manyoya huko kwa shingo. Na hawa hatufanani, lakini mwenye alitukimbiza jana anafanana na mwenye ninaona hapa kwa picha. Sasa siku ya tatu wakakimbizwa, kakasema hiyo siku mimi leo sikimbii. Na simba ikakuja ikakakuta, akaa kukimbia juu kanashangaa mbona huyu anafanana na mimi. Wakafurahiana, wakacheza, akashangaa kumbe huyu ni my brother. Na wakarudi msituni. Sasa huyu mtoto anajaribu kufikiria alikuwa anajiuliza nini. Kwa hivyo wale watu niliishi na wao walifaa kuwa chakula yangu. Wale watu nimeishi na wao wanafaa kuwa my food. But hawajakuwa my food, nimekuwa nikikimbia wakikimbia. Kuna watu wameletwa kwa maisha yako, they are your food. Kuna watu wanaletwa kwa maisha yako ili wakusaidie. Acha kujifanya ni watakaa na wewe forever. They are not staying with you. Kuna mama alikuja kwa hii kanisa, alikuwa ananipatia milioni 2 kila Jumapili. 2 million. Kafika mahali nikamwambia hata usijisumbuage. Unaweza kaa naye. Akina akaacha kunipea juu nimemwambia hivyo. Akamaliza mwaka akatoka hii kanisa yangu. Nikampigia simu arudi, akakataa kurudi. Akaniambia pastor, hapana, mbize, niko sawa, siwezi kurudi. Nikapiga, nikalia sana, nikapiga, nikaingia bedroom. Whoa! Nikalia, nikauliza Mungu why? Mungu akaniambia nilikuwa nimemleta akusaidie, lakini sio akae forever. Kuna watu wanakuja kwa maisha yako wakusaidie kuvuka, si wakae sana na wewe. Watakupeleka Germany, watakusaidia uende Amerika, lakini sio wakue na wewe forever. Bwana akupatie hawa watu. Bwana akamwambia Haruni, Bwana akamwambia Haruni, kuna watu nitakuletea kwako kama zawadi. Kuna watu wanaletwa kwako kama gift, waje wakutumikie. Bwana akamwambia Haruni, Numbers
Verse 8:19.
8:19. Mungu akamwambia Harun, nimekuletea watu fulani kama zawadi. Mimi nimeletea watu kwa hii kanisa. Ndio maana mimi sidharawangi watu. Mimi unaweza kuja kwa hii kanisa ukiwa na kipawa ni nyamaza. Watu wa JCM wamejaa hapa ndani. JCM ndio wana control mitambo ya hii everything, hii online media. Kama ningeenda JCM kwa Pastor Ben Kiengei niingize maringo. Lakini nilienda na zawadi. Yaani nikapeana pesa zile nilikuwa nimeenda kwa harambee na nika humble. Na mimi ni mhubiri wa zamani, huwezi nilinganisha mimi na Pastor Ben. Ben alikuwa anafanya comedy juzi, amekuwa pastor juzi. Mimi nimehubiri 20 years. So mimi najua street kumliko. Lakini nilipofika huko nilijua siri. Ukitaka kupata favor mbele ya mtu lazima unyenyekee kwake. So nilienda nika humble. Nimesumbuliwa na media, niko na kila kitu. Niko na pesa, niko na cameras, niko na TV. Watu wangu wa media ni kama wenda wazimu, wamenisumbua. Lakini wakati nilihumble, JCM akasema wacha tukusaidie mambo ya media. Kaambia ni sawa. Hamna kitu walininunulia. Hawakuninunulia kitu. Mimi nilitoa pesa, lakini walinipatia kitu kinaitwa manpower. Manpower. Wakanipatia knowledge ambaye sikuwa naye. Kuna mtu ako na funguo ya maisha yako. Kuna mtu ako na funguo ya maisha yako. Nasema kuna mtu ako na funguo ya maisha yako. Na jinsi ya kupokea hiyo funguo kutoka kwake, lazima unyenyekee kutoka kwake. Sema nitanyenyekea.
Si unyenyekea wale wanakutumia, unanyenyekea the right people who has the key to Madima. You humble to them. Waikwambia ruka, unawauliza how high. Production team, angalia ndio hiyo katika studio. Huyo ni studio yetu. That's our studio, inside our studio. Hiyo ni ndani ya studio. Chenye nawafundisha kinapeperushwa mpaka Bangladesh, mpaka Romania. Wanakipokea through Facebook na TikTok na mambo mengine. Unaweza kuwa na nyanya na hazinunuliwi, kumbe wewe ndio umeweka kwa barabara mbaya. Nashindwa, mbona nyanya, nyanya mbao, nyanya mbao, nashindwa, mbona hawanunui hawa watu? Kumbe uko na wenda wazimu ndio amezaa kwa phone book yako. Mwambie Mungu mwaka wa 2026 akupatie watu wengine, akubadilishie. Abadilishe at least akupatie another people.
Amen. Amen.
Sasa hivi ungeona hapa kulikuwa na tusimu kama 10. Kasimu ka TikTok kameinuliwa juu, ka Facebook kameinuliwa juu, ka YouTube kameinuliwa juu. Sasa hakuna simu unaona, ni kamera tu. Kuna simu unaona. Hata wahubiri wakubwa wa Kenya wananiuliza, wanipigia simu wananiomba mawaidha, lakini mimi roho yangu ni chafu kidogo, sitaki kuwaambia. Maana mimi nilienda JCM nikanyenyekea, nikapewa. Sasa hawa wengine nawaambia waje hapa wakuwe washirika na wanipee kitu kidogo. At least nione wako serious. Hiyo siwezi waibia siri. Hapana, we. Ukiambia watu siri yako watakung'oa macho. Wakati Samson alisema tu siri yangu inakuweka nywele, hiyo ndio ilikuwa mwisho wake. Don't tell people your secret. Be quiet. Kwanza zile secret zinakusumbua usiambie watu. Watakung'oa macho. Niliona mtu mwingine ananiharibia jina mahali. Na mimi ndio nimemsaidia na idea. Achana Kanyari. Watakung'oa macho. Usikubali wafanye nini? Wakung'oe macho. Shika sadaka yako na Mungu akubariki. Shika sadaka yako, alafu nikwambie what next. Sunday tutakuwa na ibada ya miracle money, ibada ya pesa za miujiza. Kila mtu kwa hii kanisa nitampatia mia moja moja, 100 nimeiombea. Wewe kwa mfuko wako hakuna siku utakosa pesa, labda ukuwe mjinga. Maana kuna watu wengine wajinga, hata uwaombee kwa sababu ni ujinga wako naye, hata wapatie 100 imebarikiwa, hiyo wataenda wakule, haitawasaidia. Shika sadaka yako, leta hapa na Mungu akubariki. Leta sadaka iko na akili na iko na macho.